Mama, umeniita mama?
Nimekuita hapa kwa jambo hili moja tu. Nataka uachane na mke wako.
Yaani niachane na mke wangu? Siwezi mama. Kwa sababu gani mama?
Sasa mwanamke mwenyewe yupo yupo tu, mgumba ni tasa hazai. Kuna mwanamke nitakutafutia.
Sipo tayari mama.
Utake usitake, utachana naye na utamuoa unayemtaka mimi. Full stop.
Mara nimeitwa nyumbani na mama mzazi, ana kikao na mimi, ila sijui kinahusu nini. Vile naenda nyumbani, msimamo, msimamo.
Mume wangu,
Na mke wangu.
shida nini? Mbona unakuwa na mawazo sana?
Mke wangu, ni kweli na mawazo, lakini hakuna kingine zaidi ya kuhusu mtoto. Nawaza ni miaka 3 sasa mpaka sasa hivi tumeoana, lakini sijafanikiwa kuitwa baba. Basi angalau yani nitoke nje nione mtoto yupo anafungua mlango au wakati mwingine kanachukua kakikombe kanaenda kanakunywa juisi, yani kanacheza yani kama ilivyokuwa kwa rafiki zangu, lakini imeshindikana na nashindwa hata kuelewa. Maana kama ni kupima tumepima na tumeangalia wote, tumegundulika kuwa tuko vizuri, lakini sijajua ni kitu gani ambacho kipo hapa katikati. Kiukweli mke wangu, nashindwa hata kuelewa yatapita lini haya. Sijajua mapito ninayopitia yatapita lini. Kiukweli nahisi kuchoka sana sana. Iko hivyo mke wangu, na ndio maana unaniona hapa nawaza. Ni kweli nimeamka mapema sana, lakini swala lililokuwa likizunguka kwenye kichwa changu ni moja tu, kuhusu mtoto.
Mume wangu, najua unavyojisikia. Na mimi najisikia hivyo hivyo, tena zaidi yako. Lakini ni kama unavyojua, tushahangaika sana mpaka tushakata tamaa. Lakini mume wangu, nakuomba usikate tamaa kwa hili. Tuombe Mungu tu, atatusaidia. Sawa mume wangu.
Ni kweli mke wangu unachokisema, na Kikubwa ambacho nachojivunia kwako ni upendo wako kwangu na kutokuonyesha kukata tamaa. Hiko pekee kinanifanya nijivunie kuwa na wewe. Kiufupi ni kwamba ni kweli unanitesa sana mke wangu, lakini nahisi sitaki nikupe mawazo sana, sitaki nikupe fikra sana, yaani kupelekea ukawaza vitu vingi na vibaya. Mimi nakupenda mke wangu, na kama unavyosema acha tu tusubiri wakati wa Mungu, ila kuna wakati unanitia sana moyo, unanifanya nijivunie kukuoa, nakupenda.
Nakupenda sana mume wangu, najivunia kuwa na wewe.
Mimi penda zaidi.
Okay. Ondoa shaka juu ya hilo. Mimi mwenyewe najivunia kuwa na wewe.
Kwa nini chokochoko mlete?
Okay, sawa mke wangu, nimekuelewa.
Hata kama ni mgumba ni
Nisema nini tena wakati tayari ushaongea na ushamaliza?
Basi sawa. Asubuhi saa hizi amka ujiandae uende kazini.
Wow. Naenda kaniandalie chai na mimi niende kazini.
Basi sawa. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Nilimwona anafaa, ila kwa nini chokochoko mlete nyie, kana kwamba nimeoa ili yawe wenu nyie?
Utaniua wewe mama yangu jamani.
Ama kweli nimeamini kikulacho kiko nguoni mwako, nimeamini juu yako.
Kutoka.
Salama, shikamoo.
Marahaba.
Ama hata kiugali uko ndani?
Toka ulivyotoka ndo unaingia sasa hivi, kupikia nani?
Fanya kama unaona shoga yangu. Nikajua shoga yangu chakula toka asubuhi. Sijala hadi mpunga.
Kwani uko mjua? Uko naye kote huko hujamjua tu jinsi alivyo.
Mwanamke ana roho mbaya yule, sijawahi kuona.
Ndio kazi yake hiyo. Yaani ile kazi na roho mbaya. Mle ndani kazi yake yeye kula, kunenepa, kuzaa hazai. Yaani mwanamke yule.
Limekaa tu pale ananipiana kama tembo. Halijui kuzaa wala halijui huruma, limekaa tu.
Yaani mwanangu nipe siku chache. Yaani nipate wiki hii.
Tunafanyaje sasa na mdogo? Maana nimemchoka, amenifika hapa.
Nipe wiki moja sipotoka mle ndani, labda sio mimi.
Kwa mama mdogo, ngoja niende jikoni kaangalie kama fanye mazingira ya kupika shoga yangu. Maana
Niliyemchagua ni mimi si nyie, ninaishi naye ni mie. Kwa nini chokochoko mlete nyie? Hata kama ni mgomba ni wangu mie, nimekubaliana naye.
Mke wangu. Mke wangu.
Kwa nini usumbufu?
Mbona unalia?
Mama amenipigia simu, ameongea maneno makali sana, kanifukia sana, kanitukana sana. Kuna najisikia vibaya mume wangu. Mimi nimechoka maisha mpaka lini lakini?
Imefikia hatua mama anakupigia simu, anakutukana na anakufanya ujisikie vibaya.
Ndio mume wangu.
Aisee, mke wangu, pole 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 pole. Basi hebu nisikilize basi, naomba unielewe. Haya yote yataisha, sawa? Yatafanyaje? Yataisha, kila kitu kitakaa sawa. Na basi basi, nyamaza, nitalisolve hili. Kesho asubuhi natoka hapa naenda kwa mama, sawa mke wangu? Nitamuelekeza asije kafanya tena kitu kama hicho, sawa?
Sawa mume wangu.
Okay, nakupenda. Nyamaza basi. Basi mama, basi basi.
Mume wangu najisikia vibaya sana.
Nisikilize, sipendi ulie hivyo.
Nakwambiaje? Ule Mpanzu umeona Mpanzu hamna winga kama yule bongo nzima.
Wewe unaongea tu. Wewe Pacome anapiga pasi, anatembea, anashinda goli wewe. Wewe kama nyali jamba.
Bongo nzima hakuna kama yeye. Yaani Mpanzu bongo nzima hakuna kama yeye mdogo wangu.
Usiniambie hakuna kama yeye, Pacome mjui mwanangu anapiga pasi kama.
Alimasi. Na shida.
Shida gani?
Nataka unipeleke kwa mganga.
Kwa mganga?
Mganga?
Sikia sasa. Mganga yupo tunakupeleka. Ila huyo mganga ana masharti, masharti utayaweza?
Nitaweza.
Oa, masharti yake ni magumu, sijawahi kuona hapa. Yaani sijawahi kuona tangu nazaliwa na umri wangu huu, japokuwa sio mkubwa kivile ila mimi mkubwa, sijawahi kuona.
Ndugu wangu, naona bora kwa vile kamua, naona tumpeleke.
Sasa sikia mwanangu, kumpeleka tunampeleka, ila ujue mimi na wewe ni marafiki na urafiki wetu ni urafiki wetu mkubwa sana. Ujue mimi na wewe tuna familia na familia zetu zinatutegemea. Mimi na mdogo wangu ananitegemea mimi, unajua.
Naelewa mwanangu.
Nadhani unaelewa. Alafu hii kazi ndio inatuweka mjini au dalali. Sasa sikia. Huyu hapa inabidi aunge. Kumpeleka tunampeleka ila aunge.
Mdogo wangu bwana wewe, yani wewe mimi nakukubali sana mdogo wangu. Yaani una akili nyingi mdogo wangu wewe. Una akili sana. Yaani wewe una akili sana mdogo wangu. Wewe
Ningesema ningekuwa wapi mwana?
Wewe mwanangu kwa Obama Marekani sasa hivi unaongoza wewe.
Chochote kitu gani nipelekeni, mimi nina shida bwana.
Kwa vile ameamua maji kwa vile nguo. Mimi bado tumpeleke mdogo wangu.
Mimi buku sitaki.
Tuondokeni bwana.
Baridi sisi tunakupeleka.
Shikamoo. Salama, sida wewe.
Salama, simani kukuambia huko mwenyewe.
Hamna la usijali, kawaida. Asante.
Mimi kwa mwanangu jambo langu ni
Jambo gani tena?
Kuhusu ile jua.
Ehe.
Nimekuwa nataka mko wangu. Wewe John.
Mama. Uko serious?
Niko serious kabisa mwanangu.
No mama, usijali. Yeah.
Yaani mwanangu mimi nitafurahi.
Yaani
Sitafurahi, nitafurahi.
Yaani mimi zaidi ya furaha yangu mimi nahisi kwa mara tatu.
Sema kweli.
Yaani hiyo acha tu.
Basi mwanangu ndio hivyo.
Kutafuta madawa ili niachane naye, ili niachane naye. Mitihani, kejeri, dharau, fedheha, namtupia, namtupia, yani kwa waganga namuendea, madawa namfanyia, ili niachane naye, ili niachane naye, ila nimesema kuachana naye haiwezekani. Kama ni mtoto Mungu ndiye anajua tampata vipi. Kuachana naye nimeshasema no, siachani naye. Kama ni watoto ni mipango ya Mungu. Nimeweka msimamo, msimamo, nimeweka msimamo, msimamo. Siwezi kuishi kwa mkumbo, kwa kufata maneno ya watu. Niachane na mke wangu kisha maneno yenu. Siwezi kuishi kwa kuwasikiliza, niachane na yule ninayempenda, eti yupo mwingine nayemtafuta, ninayeoa nilio. Oh, yeah. Niliyemuoa ni mimi kwa ajili yangu mimi, si nyie, sikuoa kwa ajili yenu. Laiti kama ningemuoa aje aishi na ninyi, ningewasikiliza maoni yenu na kuyatendea kazi.
Ila tatizo nimeoa kwa ajili yangu mimi. Mimi ndiye ninayejua wapi ananifaa. Siwezi kuishi kwa mkumbo, siwezi kuishi kwa maneno ya. Nimechagua kuwa naye na.